Yeah. Eyo, eyo, wase kama K kawaida. It's none other than King Dizzy, Godizze 254, Godizze Music. Yeah. Usiulize rada ni gani, ni mimi niko jukwani. Langu jina ni Godizze na swag moja kali. Shingo nimechafua hadi chini kwa kifua. Walidhani nimededi, Mola akanifufua. Wako chini ya bedi wakijipiga kifua. Mimi niko kwenye paa, nina rain kama mvua. Kijana wa mtaa, cheki vile nasumbua, ashakuwa superstar. Ghafla bila kujua, hey, pa uko pakawa ni Godizze kama kawa, mimi na uma kama chawa hadi wase wanapagawa. Yo, nilianza kitambo enzi ya damu na hawa, hii game naelewa kushinda wale na hawa. Eyo, wase kama K kawaida, si mwingine ni Godizze 254, Godizze Music. Yeah, welcome to Bonga na Dizze. Karibu kwa show bana. Sasa siku ya leo bana ni kungori. Leo ni moto. Leo bana kuna waka. It's been a while. Anyway, new year, new things. Welcome to 2025. It has been a while. Ever since mwaka ianze sidhani tushaipatana. Watu wengi baadhi nimekuwa nikisikiza. Okay, nimekuwa nikipitia comments zenyu, nimekuwa nikicheki DM zenyu, wase wanauliza bana Dizze rada ni gani, ni aje msee umepotea, ni aje uko wapi, ni aje bana new project ni gani? And I'm here to answer all your questions manze. Swali zenyu leo bana mimi nazijibu mbaya sana manze. Na siko peke yangu actually, I'm with my manager. Najua mnamjua, it's none other than Bobo Wambo. Yeah. Bobo Wambo ako in the house. Ladies and gentlemen, manze makofi. Makofi. Bobo Wambo, karibu bana.
Audio Jungle.
Umekula. Yaani ulienda Germany ukarudi umekula Germany.
Nimekuwa kwa pumpu.
Eh, mama umekula si siri. Wow, umekula. But unakaa poa, unakaa poa.
Asante, asante sana.
Mimi sijui wanasemanga ngumi ngumi mbwegze, ngumi mbwegze, ngumi mbwegze. Hey, looking good, looking nice. Welcome, welcome to welcome. Mapangale. Mapangale. Nisikia mpaka kuna inaitwangaje matopare, makofia re. Matopare.
Tuma ng'ombe, tuma ng'ombe, tuma ng'ombe.
Yeah, tuma ng'ombe, tuma ng'ombe ndio trending size.
Tuma ng'ombe. Umeiona? Wewe umeiona gift ya ng'ombe? Tuma ng'ombe, tuma ng'ombe, tuma ng'ombe, tuma ng'ombe, tuma ng'ombe.
Yeah. Ay, mama, nakwambia huyo shoshu mmempatia platform nyingine fiti sana.
Umeiona ng'ombe ikitumwa?
Naona ana trend TikTok mbaya sana. Ni shoshu Ashira, right?
Yeah.
Eh, anafanya vizuri, anafanya vizuri. Siku hizi nasikia mpaka ng'ombe zinatumwa.
Anafanya madukule, madukule, madukule. Tuma ng'ombe, tuma ng'ombe, madukule.
Yeah, naona wataanza kusema hadi ngamia zitumwe.
Na machulale, machulale, na makukule, makukule, na makondole, makondole, makondole.
Na machura re. Yeah. Nakwambia hapo sasa. Nakwambia mama. Mama, naona Germany. Germany imekujenga. Umekuwa Berlin? Germany imekujenga, unakaa vizuri. I love you. Mama.
Thank you so much.
Nakwambia utaweza shoot.
I appreciate you.
Walai. Okay guys, welcome to the show. Here's my manager Bobo Wambo, na ndio maana nikamwita kwa show leo kwa sababu we are ready to answer all the questions that you have been asking. Guys, I'm here because of you people. Bila love and support yenu singekuwa hapa, no? Nyinyi ndio mmetengeneza Godizze, nyinyi ndio mmetengeneza Bobo Wambo. Ona saizi bana, yes, siku hizi nasikia mashow zangu ni za nje mama. Berlin, Berlin wanasemaje?
Msanii, naona uko na vitu zingine za maajabu. What is this?
Walai. Sasa mama umeanza kuingilia za ndani.
Huh? What the hell is this?
Ah.
Oh.
Mama nasi unajua msanii lazima this is okay, hii hapa ni unataka kujua ni nini? Hebu guess, niko sure mtu kama wewe lazima unajua hii ni nini mama.
Mi naona kama ni biscuit za Kenya.
Unajua,
Unajua Kenya siku hizi kumekuwa na maneno. Actually Kenya inanijazz.
well, let me surprise you.
Unajua Kenya huwa inanijazz.
Aha. Inakujazz.
Juu Kenya, oh my God.
Inakujazz.
Oh.
Ah, kwa show lazima before show lazima unukie bana, unajua.
Hey.
Oh my God. Oh, I feel like it.
Ah, wewe msanii nini?
Yeah, so hii ndio actually hii ndio ime sponsor hii show. But let me not talk more about this because nilikuwa nataka kama surprise.
Ficha, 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 ficha lebo, ficha lebo.
Acha kwanza fiche level.
Wasione hiyo lebo. Haya, sasa msanii, kuna kiswali nataka kukuuliza.
Okay, yeah.
Mbona Wakenya? Mbona Wakenya siku hizi wako na mambo za maajabu?
Mambo za maajabu. What do you mean ukisema Kenya kuna mambo za maajabu?
He, wewe uliona President Ruto
Aha.
Kama siku kadhaa hivi amekuwa akiongea. Msanii asiyo kama mimi manager wako, uko na mtu ama hauna?
Yo yo, niambie mama. Okay, niambie. Mimi.
Aha.
Ah, kwanza mbona ukaniuliza swali kama hilo mama?
Lazima watu wanakata kujua Mama Twins ni nani?
Aha. Hiyo ni kitu Aha.
Nataka kujua kama uko na mtu ama hauna. Juu kuko kwa DM wakati huo na go through huwa naona watu wengi wakikwambia Godizze nakupenda, Godizze I love you, King Dize I love you, I love you so much baby.
Aha. Una go through DM, aha. Aha. I want to be with you.
So nataka kujua ukweli, waambie ukweli leo kama una mtu ama hauna.
Aha. If I'm dating or not.
Si dating.
So, if I have someone special in my life.
If you are
Yeah, nakupata.
married.
Unasema wakati huu upitia DM zangu napatanga ma messages za madem wakiuliza if I have someone in my life.
Mayashwa ndio mpaka watu wanakaa wanako kwa ndoa bado wanaulizia.
Wanauliza kama I have someone special in my life.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
By the way, umekam na topic poa sana.
Yes.
And I think I've been talking about this thing over and over and over and over again.
Mm. Okay.
Unaona watu wenye hata wanakuja kwa DM ni watu tu vichwa ngumu.
Mm.
Kwa sababu nimeongelea, I have posted, sijui sasa ni nini wanataka, you know?
They want to prove.
People prove gani? Of course they know that me this I'm not single. Wanajua, you know? Au ni wale watu wanga tunaita watapeli wa mapenzi. Unaona, watapeli wa mapenzi. Anyway, my manager, unakaa fiti, karibu sana kwa show.
Thank you so much.
Alafu sasa
Thank you.
tueleze huko Germany wanasemaje. Sasa Germany.
Hey, huko Germany. Hey, unajua hata nilipatana na Aziad huko.
Aziad. Ah, by the way, Aziad, nilikuona na Aziad.
Nilipatana naye huko.
Yeah, I saw you with Aziad.
Aziad ako stranded. Yaani ni okay.
Ngoja ngoja kidogo. Don't tell me story nasikia kitrend ni ukweli mama.
Ni ukweli Aziad hana chochote.
What do you mean?
Nasikia hata 1000 bob. Acha hata 1000 bob.
Ah, mama, come on, you can't be serious.
Hata 100 bob.
You can't be serious.
Hata 100 bob Aziad no.
Aziad moja.
Yeah.
You know, Aziad tumekuwa friends for long and actually I've been seeing her trending. By the sasa nasema karibu wiki moja amekuwa kitrend.
Oh, ya Aziad. Lakini mimi kitu naweza naambia Aziad aache tu kufake life.
Okay?
Life ni Mungu hupeana, maisha mazuri ni Mungu hupeana.
Kweli.
Kama Mungu aliwahi mpea maisha mazuri hapa awali, akaona yeye haimfai kwa hizo maringo zake zenye alikuanga nazo.
Yeah.
So God hapendangi hizo vitu.
Yeah, kweli.
Niko sure hiyo nyota yake ilipelekwa kwa mtu mwingine.
Unajua?
Mungu aliivuruta hivi akaisha kwa mtu mwingine.
Oh my God. What?
Nilimwona kwa Radio Maisha akifanyiwa interview.
What? Yeah. Na with this lady,
Ah, huyo mwanamke alinibo sana.
actually I just want to take this opportunity. Kwanza kabisa, I think what you're talking about ni kitu hata mimi najua.
Ah. Kwa nini mtu aamke kwa interview juu ya kuulizwa swali abebe jacket hivi atoke aende? Eh? Sasa huko nilimuacha huko Jema US nilimuacha.
Okay, ulimwacha US.
Hana mbele.
Ah.
Sijui nianza kuambia achemshe mayai huko aanze kuuza kwa street. Cause hana venye anaweza kaa Mkenya tena.
Oh.
Nasikia akina Hannah Benta, akina Mary Musyoka, msiongoje kulipo hiyo deni yenyu.
Oh. Yeah, okay. Yeah. What?
Mali yako saa hizi. Oh. Eh? Nilimwambia nimnunulie mayai ya crate moja ya huko US, lakini unajua mayai ya US ni yenye inadungwa masindano hivi.
Okay. You know,
Wao watu wanakulanga tu mayai za zenye zimedungwa masindano.
kidogo tu mama, kidogo tu.
Eh.
Unajua when I heard about this story, nilipigia Aziad simu.
Mm. Mm.
When I tried to reach her, it was impossible.
Mm. Mm.
Unaona? But mi nilishangaa because I thought maybe ni kiki ama labda kuna kitu inaendelea. You know, mi nashangaa, but wakati nilikuona na yeye mkiwa USA, hapo ndo nilikuwa concerned.
Mm.
And thank you so much because umekam na hii topic. So you are trying to tell us that is what tunaona kitrend about Aziad it is true.
Mm.
Ni ukweli. Oi, oi, oi.
Aziad. Sasa hizo mayai for you. Utauzaje mayai ulipe Mary Musyoka?
Ah.
Utalipaje Hannah Benta na hizo mayai? Eh? Watu huko US wameshasikia story zako, wamesha cut off. Sasa utafanya nini Aziad? Eh?
Anyway,
Maringo kubwa kwa ndio maisha. Ati hutaki kuharibu jina ya brand. Shida brand, karibu brand yako. Pia wewe Aziad, sitaki kusema mengi but inakaa kuna kikulacho kipale pale.
ladies and kidogo, ladies and gentlemen, mimi nikiangalia kwa undani zaidi naona ni kama kuna kitu personal between my manager and Aziad, kwa sababu vile anaongea na ma feelings, Ai, hapana.
Mm. Mm-hmm. Mimi sina mafeelings.
There is something personal between these two.
Wewe Aziad.
Hapo there's something personal hiyo naye.
Wewe Aziad, nakwambia hivi.
Nimeona.
Lipa milimsika do zake.
Mama, ulikuwa na chuki na Aziad nini?
Bogi Gwenze. Lipa deni ya Nabenta bana.
Anyway guys, welcome back to Bonga na Dizze, Dizze Updates. Actually leo the most important thing about nataka kuongelea sana hapa is about my project, this coming project.
Weka juu.
Weka juu. If you're happy and you know mikono juu.
Weka juu.
If you're happy and you know mikono juu.
Mikono juu.
If you're happy and you know and you really wanna show, if you're happy and you know mikono juu.
Juu, mikono juu.
Wakiuliza ni nani sema ni Dizze.
Sema ni Godizze.
Wakiuliza ni nani sema ni Dizze.
Ni Godizze Dizze.
Wakiuliza ni nani anatamba kwa fani.
Oh!
Wakiuliza ni nani G to the O Dizze.
Sema ni oh Dizze.
Yeah, Weka Juu is my next project. Actually, it's gonna be my first project this year. Itoka project yangu ya kwanza mwaka huu and it's gonna be big. It's gonna be big. So my manager is here.
Big and big.
Very big.
Big, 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 more big.
Actually, si ndio? Na ndio project ambayo ilikuwa imetuma manager yangu Germany. Now she's here, she's back. Nataka tuambie more about this coming project. Sasa mama, tuambie project unaipanga aje mama? Tuambie mama, project unaipanga aje?
Hii Weka Juu.
Aha.
Nataka mudie hapo kwa King Dizze.
Yeah, tumeni my message around here, promise nita reply.
Nataka wasichana sita na maboys watatu.
Aha. Aha.
Kama unajua unaweza dance vizuri, Vixen mmoja, dancers wa sita, maboys wa sita, madancers, Vixen akuwe mmoja, hao ni watu 10.
Yeah. Okay. Mhm. Aha.
Nataka
In short, when she's saying she needs like more like 10 people.
10 people,
Yeah, like 10 people. 3 girls and no, how many girls do you want in that video?
6.
6. Also, mademu wakwe wa sita na maboys wakwe watatu and one professional
Vixen.
One professional video vixen.
Vixen.
Mwenye bana unajua bana ukitoka kwa ile video bana utauza. Kujeni muuze sura. Mimi nawapatia hiyo opportunity. Manager wangu hapa amekubali, unajua tumeshaelewana. So, no, tunawapatia hiyo opportunity ya wewe pia kutoka pale nje na kuuza sura. Kama unajua unaweza, kama una feel bana unaweza, eh? Unanipata? Ili kufanya nini mama?
Weka juu, weka juu.
Kama unaweza nengua, unataka kunengua?
Weka juu.
Kama una feel unaweza nengua bana.
Kuvioria madiaba, kuvioria madiaba, madiaba. Madiaba.
Madiaba.
Kuhiuria madiaba.
Na si uamke ujaribu kuwaonyesha example.
Ah, we mi siwezi.
Na si example mama.
Muhiuria madiaba, kuhiuria madiaba. Weka juu, weka juu.
Weka juu. Walai.
Weka juu.
Nikupatie mistari nini? Walai.
Weka mstari,
Hmm? Okay. Hapa kule na pare, warome washanare, kuna watoto wajuzi na wengine ni wakare. Mos mos kuzitoka, yani bila kuchoka, kuna wale wamekodoa, kumbe wako mogoka. MC DJ na Dizze, tuki vile tuko busy, yani tuwakimbiza hadi wengine wanachize. Kenya TZ ujize, hata tuwakimbize, sote tuwashe nare warawika. Sema si usare.
Si usale.
Si usare.
Si usale jo.
Yeah guys, the song is Weka Juu.
Weka juu.
The music video itakuwa inafanyika this coming week. And vile tu umesikia manager akisema, if you know that you can do it, if you know you can shake it, if you know that you can shake your bam bam, no, if you know that manze unaweza nyashi inaweza unanipata?
Shake your bam bam. Bam bam. Oh, bam bam.
Yeah. Yeah, make sure manze unakuja DM alafu tutakuwa tuna reach out.
Happy and you know mikono juu, weka juu. If you're happy and you know mikono juu, weka juu. If you're happy and you